Tumekataa kuwa trela, tumekataa kuwa trela ya Wakikuyu, tumekataa, tumekataa. Tunasema hivyo bila kuogopa, tumekataa. Mount Kenya East tumekataa kuwa trela ya watu ambao wanafikiria Kenya ni yao wakiwa hapa Mount Kenya West. Mukae huko, mkitaka ukae opposition 2027 mpaka 2032, sawa, mukae. Na sisi tunasema namna hii, tutahakikisha ya kwamba kama Mount Kenya East tunakanyanga huyu Gachagua shingo, tunamkanyanga shingo mpaka akue hakuna mahali atakuwa anapumua. Tukisikia inapumua, tunakanyanga zaidi, tunafinya zaidi. Yes, na tunaambia viongozi wale wengine wa Mount Kenya West ambao wanasupport Mheshimiwa William Ruto, na nyinyi munjikaze, muhakikishe ya kwamba hakuna mahali huyo Gachagua atapumua. Kanyanga yeye shingo sawa sawa, kanyanga yeye shingo sawa sawa. Lakini mkishindwa, mjue ya kwamba Mlima Kenya Mashariki iko tayari. Tumeamua ya kwamba tutafinya huyo Gachagua mpaka akuwe hawezi pumua kona yoyote ya Mlima Kenya Mashariki. Hakuna mahali atapumua. Ama namna gani? Mnanielewa jameni? Hamwezi kuwa mnadanganywa kila siku. Maji inaenda huko, stima inaenda huko, barabara zinaenda huko, mahospitali, appointment zile kubwa kubwa zote unaenda unaambiwa hapana, Mount Kenya imejaa, lakini hatusikii mtu anaitwa Gitari, hatusikii mtu anaitwa Rugendo, hatusikii mtu anaitwa tunasikia Njoroge, tunasikia Mwangi, tunasikia sijui Kamau, tunasikia hiyo majina. Tunaambiwa sasa wamekula, sisi tumekula. Hakuna kitu kama hiyo. Tuko na daktari hapa, anapaswa kuwa kwa kazi nyingine saa hii, si ndio hiyo? Na wengi sana professionals across the hii mlima yetu Mount Kenya East. Kwa hivyo jameni, tukue serious. Na sisi tumeamua huyu mtu Gachagua hakuna mahali atapata mahali ya kupumua hii Mount Kenya East. Na kama ulikuwa unafikiria hiyo kule Olkalou ati sijui nini, we don't care. Hatutaki kujua, mchaguane vile mnataka kuchaguana. Yes, hata mkitaka kuchagua sijui kondoo, mchague. Hata mkitaka kuchukua mtu ambaye kichwa yake sio mzuri, mchague. We don't care and we don't want to know even those results. Yes. Hii mlima Mount Kenya East tutakaa ndani ya serikali kwa sababu tumetunukiwa heshima kubwa na Mheshimiwa William Ruto, akatupea heshima ambayo hatujapewa na mtu mwingine yeyote kutoka tupate uhuru wa taifa letu la Kenya, ati ya kwamba Profesa Kithure Kindiki kijana wetu ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Halafu ati mnakuja kutuambia one term. Ukweli kabisa. Si ndio hiyo jameni?